Kama njia mojawapo ya kukabili majanga ambayo yanazuka kila mara katika kaunti ya Busia, hasa mafuriko katika eneo bunge la Budalangi na kuporomoka kwa udongo katika eneo la Teso, washikadau wameanzisha mchakato wa kutafuta suluhu ya kudumu. Nampisha mwanahabari wetu Robert Malala.
Kaunti ya Busia ni mojawapo wa kaunti kadhaa nchini ambazo zinakumbwa na majanga yakiwemo mafuriko na kuporomoka kwa udongo bila suluhisho la kudumu na kupelekea idadi kubwa wenyeji kuteseka kwa kukosa makao. Kutokana na hayo, shirika la Dhamira Moja katika kaunti ya Busia chini ya ufadhili wa KCDF limewaleta pamoja washikadau wakiwemo mashirika ya kijamii, maafisa serikali ya kaunti ya Busia na waathiriwa wa mafuriko ili kujadili suluhu la kudumu. Kwenye warsha hiyo ambayo imezindua rasmi mpango wa Early Action Protocol 040, imebainika kuwa licha ya kaunti ya Busia kuwa na sheria madhubuti za kukabili majanga, hazitiliwi maanani.
Serikali imetoa sera, lakini jambo ambalo limekuwa la kutatanisha ni vile hizo sera zinakuwa implemented. So unapata kwamba serikali inashtuka, ni kama serikali inashtuliwa tu ndio sasa i respond to those issues, but tunaambiwa kwamba hii jambo hailikuanza la haswa la Budalangi haijaanza leo.
And whatever we have discussed and is going to be that policies on the Disaster Management Act, that is 2015, and ours is just to supplement or to complement whatever the county government is doing.
Wanapendekeza kwa licha nakala mpangilio miradi za maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 CIDP ya kaunti ya Busia kukamilika, ni vyema suala la kukabili majanga kuangaziwa vikamilifu na idara husika kupewa mgao wa kutosha.
The CIDP has just been addressed, and we are looking at it to see if issues of disaster management have not been addressed, how well can they be addressed? Because at the end of the day, Busia is one of the areas we have been gazetted as an ASAL, hoping that by the end of this meeting, we are going to come up, like I've said, with actionable plans.
CIDP inakuwa reviewed every year wakati tunaangalia ADPs. So hizo ndio nafasi yenye serikali inafaa kuangalia ni vitu gani wakati wa kutengeneza CIDP haikuangaziwa, na hiyo ndio wakati wanaweza angazia hizo masuala na kuhakikisha kwamba zimewekwa katika bajeti na zimewekwa katika CIDP.
Hata hivyo, baadhi ya waathiriwa mafuriko katika eneo bunge la Budalangi ambao walihudhuria warsha hiyo wanaelekeza kidole cha lawama kwa siasa na uongozi mbaya katika eneo hilo kuhujumu juhudi za kutafuta suluhu kwa mafuriko hayo.
Hizi kamati zinatengenezwa tu kwa muda mchache, kwa sababu kila mwanasiasa akipita kura ataangalia ni nani ako kwa hiyo ofisi ya disaster. Hata umesikia hapa kwa mkutano, hao watu wanatolewa, huyu anatoka au anatoka, kwa sababu huyu huenda alikuwa mrengo fulani wa siasa. So siasa mbaya imetuletea shida kabisa kwa disaster management Bunyala.
Washikadau hao wamependekeza kuwepo na umuhimu wa wananchi kuhusishwa vikamilifu katika mjadala wa kutafuta suluhu dhidi ya majanga na baadhi ya njia mbadala ambazo zinapaswa kufuatwa.
Jambo la kwanza tunasema ya kwamba tunataka kuhamasisha jamii watupatie suluhu kamili kutoka kwa wao wenyewe, na wakati tunatengeneza zile disaster risk management teams wanahusishwa kikamilifu.
And we want to have approach whereby it is now the community centered. It is now the community who are going to have a solution to their challenges, because this issue of even the issue of floods, it has been there for a number of years.
Swala la majanga sio tatizo la kaunti ya Busia pekee, ila ni swala ambalo linahusu ulimwengu kwa jumla. Na sasa kupitia kwa mikutano na uhamasisho kama huu, huenda suluhu la kudumu likapatikana. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa safi. Tukisonga mbele.